Katika mazungumzo na waandishi wa habari Dar es Salaam, pamoja na masuala mengine, katibu mkuu kiongozi wa ofisi ya rais ya Burundi, Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, amesema Tanzania imekuwa nguzo imara ya amani ya nchi ya Burundi.
Arusha ilisaidia kufanya jeshi mpya, jeshi ambayo wote wanaungana. Sasa hivi hauweze kusema hii jeshi inawapendekeza Wahutu au Watutsi, kwa sababu Wahutu na Watutsi wote wamo. Na wanajeshi sasa hivi wametoka kuvyama mbalimbali vile vilikuwa vinapambana. Kwa mfano ilikuwa ni vyama 7 vilikuwa vinapambana na serikali ya Burundi. Hivyo vyama vyote vina wapiganaji wameingia kwenye jeshi la Burundi na kujiunga na wanajeshi wale walikuwa ni jeshi la serikali.
Kwa upande wake, waziri wa Burundi mwenye dhamana ya masuala ya Afrika Mashariki, Bibi Leontina Nzeyimana, amesema ujio wa Sudani ya Kusini utaongeza fursa nyingi za mashirikiano, huku akiahidi nchi yake kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam.
Sisi kusema kweli tulipokelewa na sisi tutakaa sawa ili tuwapokee wenzetu. Tulipokelewa, tumetoka kwenye matatizo, lakini jumuiya ikatupokea na wakatusaidia kutatua baadhi ya matatizo tuliokuwa nayo.
Serikali ya Burundi kupitia kwa msemaji wake Bwana Gervas Abayeho amesema juhudi za Rais Magufuli za kubana matumizi zitaifanya Tanzania kupiga hatua kubwa za kimaendeleo kutokana na rasilimali nyingi zilizoko nchini.
Hilo ni swali muhimu sana. Unajua nchi zetu bado tunapambana na changamoto la maendeleo. Kwa hivyo ukiwa wewe kwenye matumizi yako hautilie manane ile ile kidogo ambayo inaweza kufaa ili uendeze kazi zako, bila shaka hiyo inaweza kuwa na matokeo mabaya.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.